Umekuwa ni mchezaji ambaye unacheza nafasi nyingi ndani ya uwanja, pengine kwa wale ambao hawafahamu, unaweza kucheza namba 6, unaweza kucheza namba 11, lakini pia unaweza kucheza namba 3. Unafikiri ni nafasi ipi ukiondoa ulinzi kwako unajiona bora zaidi?
Binafsi ukiondoa nafasi yangu ya kama mlinzi, nafasi nyingine ambayo naweza nikawa bora zaidi mimi naona ni winga ya kushoto.
Una enjoy kabisa?
Sana.
Unaweza kumchukua mtu?
Sana sana sana.
Bana, hiyo ni nyundo kutoka kwa Eliuta. Natamani pia Chuku na wewe umtwange Eliuta swali walau moja. Simuonee huruma.
Sawa. Bwana Eliuta. Mimi naamini wewe ni mchezaji mzuri na kila mtu nafikiri anaamini hilo. Bana, mimi naomba nikuulize swali moja. Hivi naamini unaweza kuwini, naona katika mipira mingi unakuwa una take advantage ni ile mipira ya kuwini nafasi ya mmoja kwa mmoja. Umeona? Labda unaweza ukanipa nini mbinu yoyote, yani nini ambacho kinakufanya unakuwa una uwezo wa kuwini one against one?
Cha kwanza naangalia ubora wa mtu ninayecheza naye, ni kipi bora kwake. Kwa hiyo kile kilicho bora kwa naamini kabisa kwenye ule ubora mimi siwezi kumfikia. Weakness yake, mimi natembea na weakness yake tu. Hicho ndio kitu pekee kinachonisaidia. Unajua kwenye ubora wa mtu mpaka wewe unamuita bora, ina maana amekuzidi ule upande. Kwa hiyo unaangalia weakness yake kwenye ubora wake ndio unaoutumia. Lakini pia mimi mwenyewe najiangalia ubora wangu ni upi. Ubora wangu ni pesi, kwa naitumia hiyo nafasi kuweza kumshinda mpinzani wangu.
Sawa.
Kwa hiyo kumbe Eliuta Mpepo, upepo, pesi, kasi. Kumbe kasi ni silaha yako kubwa sana.
Sana sana sana.
Na umewezaje kuwa mchezaji mwenye kasi kubwa? Nini ambacho unakifanya mpaka ukajikuta kwa hivyo?
Kitu cha mwanzo kabisa kilichonifanya kuwa hivyo ni mazoezi. Kiukweli kabisa. Nilikuwa nampenda sana Mrisho Ngassa, ni mtu ambaye alipokuwa uwanjani alikuwa hachoki.
Anko.
Anko alikuwa ni mtu ambaye hachoki, lakini pia ni mtu ambaye ana store energy, kwa sababu ili uweze kuwa na kasi lazima uzitunze nguvu ukiwa ndani ya uwanja, kwa sababu alikuwa na watu sahihi kwenye eneo la midfield. Mrisho Ngassa, Simon Msuva ni watu ambao kiukweli walikuwa wanani-inspire na wanani-inspire kwa sababu ya speed yao waliokuwa wanaitumia. Lakini yote inatokana na kuwa na watu bora kwenye eneo la midfield, kwa sababu linakufanya wewe ustore energy, unakuwa hauna kipande kikubwa sana cha kukimbia. Kwa hiyo wakati unapopata mpira unakuwa na energy, unakuwa na nguvu ya kuweza kukimbia. Lakini kama mtu, kuna wachezaji wengi wana speed wako kwenye timu ndogo, lakini tu kwa sababu ya balance ya kikosi unakuta mtu hawezi kuonyesha ule ubora wake kwa sababu anakuwa anapata kazi nyingi. Kwa ili uweze kutumia nguvu zako lazima uwe balanced, kutunza energy ili uweze kuitumia kwenye ule ubora wako. Lakini pia lazima mtu ujijue ni sehemu ipi ambayo wewe ni bora. Kwa hiyo unatakiwa uishikilie hiyo kama silaha yako kwenye mafanikio yako. Hauwezi kuwa unafanya kila kitu, kwa sababu kila mtu ni bora kwenye upande wake. Sawa na mimi siwezi kuwa bora kama Jimmy, lakini kuna vitu anafanya Jimmy natamani kuvifanya, nitavifanyia kazi, siwezi kuvifanya 100%, lakini 30% ya kile anachokifanya nikikichukua kitanisaidia. Hawezi kukimbia kama mimi, lakini anaweza kufanya kitu bora kuliko mimi. Ushaona? Siwezi kufanya kitu bora kuliko yeye, lakini naweza kufanya kitu bora kwenye eneo langu. Ni hivyo tu.
Umemgusia Jimmy hapa. Kwani unamhurumia au unaweza kumtwanga swali?
Naweza kumtonga swali.
Amtwange swali. Unamwachaje?
Ni kati ya watu ambao nimekuwa nikiwaona wakicheza tangu nikiwa mdogo, kwa sababu amenizidi muda mrefu na ni watu ambao walikuwa wanatu inspire tangu wakiwa academy. Swali langu kubwa kwa Jimmy, Ni kipi bora zaidi anakiona kwa Keniali Mwambungu?
Nashukuru kwa swali lako. Kitu bora nachokiona kwa Keniali Mwambungu ni ile, unajua mnapocheza toka mkiwa watoto kuna vitu mnaendana. Sasa ana vitu ambavyo unajua kabisa Mwenyezi Mungu amemjalia yeye kwamba ukienda kwa hiki kitu alichonacho ni tofauti na wewe. Kwa maana hivi, nadhani juzi kuna mchezo tumecheza wa kirafiki, swali la kizushi. Kuna kitendo alifanya Keniali, lakini mimi nilipinduka nikaja nikageuza kile kitendo kuwa cha kawaida. Nadhani alikiona. Jibu alalo mpaka hapo.
Kuna mtu mmoja hajacheza ligi kuu, lakini ni mchezaji ambaye mlikuwa mkicheza naye na ni midfield, alikuwa na uwezo. Unafikiri Rich Mwakalinga angekuwa amecheza kwenye level ya ligi kuu angekuwa wapi?
Da, hili swali bana nilitamani kuongelea lakini ilikuwa sio sehemu yake. Katika midfield ambao tunawaheshimu mkoa wa Mbeya kwa generation yetu, ametutangulia kidogo. Ni best midfield, na sidhani kama angekuwa level zetu hizi kwa sababu tu ya maisha ya mpira, na kila unayemuongelea kiungo yoyote Mbeya anamrespect, na kwa sababu wewe umeuliza hilo swali ukiamini kwamba sisi wenyewe sio the best zaidi ya yule bro. Tunampa respect na tunaamini ni bora mpaka kesho.
I say huyu mtu anaitwa Rich Mwakalinga ni mwalimu, lakini ukiongelea ma midfield mkoa wa Mbeya, Freddy Chudu, Keniali, Jimmy Shoji. I say kuna huyu jamaa anaitwa Rich Mwakalinga ni the best. Ni mtu ambaye hajacheza ligi kuu. Mimi nimebahatika kucheza naye daraja la kwanza. Jamaa na respect sana.
Amezaliwa kucheza mpira.
Na respect sana na nashukuru kwa yale aliyonifundisha.
Sema hajacheza mpira.
Popote ulipo Rich Mwakalinga, I salute you brother. One love.
Bana, nipo kwa Mpepo hapo hapo. Ni bro wangu wa mtaani, nimekuwa naye kama alivyosema mdogo wangu hapa Mpepo. Blaza, popote ulipo utaishi, nadhani ipo siku nje ya wewe kuna kitu kitakuja kukulipia katika kizazi chako, atakuja kutokea Mwakalinga Junior. Inshallah. Ao. Swali langu bwana kwa Eliuta bwana. Tangu amefika, mimi ni mdogo wangu, sio wa kuokota wala wa nini. Tangu amefika kwenye timu hii sijawahi kumuita kuongea naye wala kukaa naye, ila najua majibu yake nayo moyoni na nahitaji anionyeshe, kwa sababu ametoka kwenye injury, najua kwenye msukosuko huko alikotoka, ila mpaka amefika hapa amenikuta mimi. Nadhani yani kwa kifupi ni homework nampa, anahitaji aifanyie kazi na anionyeshe Eliuta yule ninayemfahamu mimi, sio naye sui kwa kipindi hichi kifupi hatukuwa pamoja nini, ila ana imani kwa muda huu, kwa sababu saizi time kadi inavyozidi kwenda kuna kitu nakiona, lakini ye mwenyewe naomba anijibu kwamba kuna kitu gani natarajia kutoka kwake, na sitakiwi nijiulize endapo ligi ikaisha nikamuuliza mdogo wangu ni kitu gani nitakiwa unifanyie.
Kama nilivyosema hapo awali, nimetoka kwenye kipindi kigumu, kipindi cha rehab ambayo nimeipitia kwa ni kipindi cha mpito. Kwenye mpira kuna kipindi cha mpito lazima ukipitie, ambayo ni ups and down. Bahati mbaya zaidi tangu corona imefika iliniumbisha kulingana na kwamba nilikuwa na mikataba na timu tofauti tofauti. Kwa hiyo wakati kule ligi haiendelei, mimi nilikuwa sina ruksa ya kucheza timu yoyote. Nilikuwa natakiwa kusubiri mpaka kule ligi ziendelee. Bahati mbaya zaidi, wakati sisi tulikuwa tunaitibu corona kivyetu vyetu na wenzetu nao walikuwa wanatibu corona kivyao vyao. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa natumia kufanya mazoezi binafsi tofauti na ya timu, ambayo baada ya kurudi sasa, kwa sababu ukishakuwa professional ukifika kwenye timu lazima uonyeshe 100%, lazima ukompete 100%. Kwa katika ile kutaka kujituma, kuonyesha kile nilichonacho, na ukizingatia kuna kipindi kirefu hapa katikati sijacheza, Ikanisababishia matatizo ambayo yameniweka nje almost karibu miezi miwili nikiwa nje, kitu ambacho kwa ujana wangu ni kibaya kwenye career yangu. Lakini hakuna jinsi, lazima ukikubali, ukibebe, ukifanyie kazi. Ndio maana mwanzo nilisema inahitaji sacrifice, inahitaji determination, inahitaji focus ili kuweza kuwa kwenye level iliyokuwa bora. Hamna kingine brother zaidi ya sacrifice, determination na a lot of work. Na kwenye swala la mpira sio maelezo pekee. Kwenye swala la mpira ni kile unachokitoa na kile watu wanachokiona. Kwa hiyo tunaenda kwenye duru la pili, tumeshajipanga, walimu wametuandaa, walimu wameniandaa, brother zangu mmeni encourage, tunarudi kufanya kazi, niko fit, tutakaye kutana naye anatakiwa kuwa tayari.
Swali lingine bwana la kizushi kwa kapteni bwana. Naomba kapteni asogee hapa nimuulize swali la kizushi na swali la kizushi bwana. Kapteni wangu ni Rasta, ana imani kama zangu. Swali langu la kizushi, anaishi na mtoto wa watu au ameoa? Yeye ni Rasta au lile?
Bana, nashukuru bana kwa mchezaji mwenzangu, mchezaji mwenye experience. Bana, mimi kiukweli kama ulivyosema mwanzo, kweli mimi ni rasta. Na bana, kiuhalisia wa imani zetu sisi naweza kusema kwamba nimeoa. Naam.
Sio unaweza kusema kwamba umeoa. Mimi nataka kusikia umeoa au unaishi na mtoto wa watu.
Nimeoa Jimmy Shoji Mwaisondola.
Basi inaisha.
Oh, in! Wow!